Kwanza kabisa mimi lazima nishukuru serikali yetu inaongozwa na Mama Samia kwa utaratibu maalum uliowekwa kusambaza umeme kwa kufika katika maeneo yote ya vijiji. Sasa ujio wa umeme hapa kwenye shamba hili umekuwa ni kwanza ni shamba darasa, alafu ni mafunzo pia kwa wanakijiji na wana eneo hili kuona kwamba kumbe umeme unapokuja unakuwa ni fursa kubwa sana ya kuleta maendeleo.
Ndugu Mheshimiwa Waziri, hapo awali kabla kuja kwa huduma ya umeme tulikuwa na changamoto ya matumizi makubwa ya mkaa na kuni ambayo yalipelekea uzalishaji kuwa mdogo kutokana na kukosekana kwa mwanga wa kutosha mabandani, vifo vingi vya kuku hasa vifaranga wakati wa baridi. Baada ya ujio wa umeme tumepata mafanikio yafuatayo: kuongezeka kwa uzalishaji wa mayai kwa upande wa kuku. Hii ni kutokana na uwepo wa mwanga wa kutosha mabandani pamoja na joto. Pia kiwango cha uzalishaji kimeongezeka kutoka kuku 200 mpaka kuku 8,055. Mpaka sasa mradi umefanikiwa kuajiri vijana 32 katika vitengo vifuatavyo: upande wa kuku wa mayai vijana 11, uzalishaji wa unga wa sembe vijana 15 na mifugo vijana 6.
Umeme vijijini tunapoupeleka, pamoja na kwamba unasaidia watu kuweza kufanya shughuli za burudani, lakini hasa dhamira yetu ni utoe chachu kwa shughuli za uzalishaji mali, na tumejitahidi, tumetumia fedha nyingi sana kuupeleka karibu kila kijiji. Wito wangu kwa serikali za mitaa, kwa vikundi vya vijana, kwamba umeme unaweza kutoa mchango mkubwa sana kwenye kuongeza thamani hasa ya mazao. Hata mashine ya kusaga tu ni kuongeza thamani ya mazao. Sisi wajibu wetu wa kutimiza ndoto za wajasiriamali wadogo na tumeshautimiza, kwa maana ya kupeleka umeme nchi nzima kila pahala. Kwa hiyo nadhani sasa tukishirikiana na wengine, nadhani tutafika mahala pazuri.
Tunatarajia kufanya mambo makubwa sana hapa kiuzalishaji, na pia tuwe ni chachu kwa wawekezaji wengine wazao wanaotarajia kuwekeza hata vijijini kupitia umeme huu wa leo ulioingia vijijini.